Uchochoroni, dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni.
Jamani mwizi! Jamani mwizi! Mwizi jamani mwizi! Nisaidieni jamani mwizi!
Ndo nimekuja mimi.
Sasa nimekuja pale kwako kama mara mbili. Jumatatu nilikuwa hapo nikaambiwa hauko. Nikaja tena Jumatano nikaambiwa pia vile vile hauko.
Hiyo wiki yote hiyo ambayo waiongelea, mimi nilikuwa kotini.
Ndio.
Nilikuwa nina kesi huko. Sasa asubuhi naenda nashinda huko, nikifika jioni na nimechoka, nikwenda pumzika.
Oh.
Hata huko viwanjani nilikuwa sifiki kabisa yani.
Kweli manake ni kama hivyo unavyojua kuhusu hapa kwangu.
Oh.
Sasa ndio nikawa mbioni kukutafuta.
Jamani mwizi! Mwizi jamani mwizi!
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Ameenda hivi, ameenda hivi, hivi.
Wapi wapi? Hebu ngoja ngoja ngoja. Yoka vipi?
Kijana mfupi mweusi hivi amevaa shati nini, shati ya mistari mistari na yuko suruali.
Oh. Ah, mweusi hivi. Nishamjua huyo. Ni mtoto wa ule mzee Mapengo pale chini. Ana tabia mbaya sana huyo.
Amechukua simjui.
Ah, ngoja ngoja. Hebu twende. Twende tukamwangalie, twende. Ah, vijana wapumbavu sana. Wanataka kufanya kazi yao, kazi yao ni wizi tu.
Ulifanya vizuri kunitafuta. Na pia mimi kule kuja pale kambini pale stesheni saa hii kumeletwa OCS mgeni.
Oh.
Na wewe waelewa, mtu akija mahali lazima awe na moto kama nini ndio ionekane kweli huyu jamaa amekuja amechapa kazi.
Ni kweli.
Sasa bila kuwa makini mimi naona mambo hatakuwa mazuri.
Ni kweli.
Ndio ikabidi nianze kufuatilizia wale watu wangu, ndio
Tusiharibikiwe.
tusiharibu unga. Tusiharibu unga. Maana hizi pesa zetu za kungoja paka mwezi, alafu vipedi vyenyewe ni hivyo, katikati watu watakula nini?
Kweli. Hapo sasa.
Alafu mbali na hivyo tuko na maloni, kana tukatwe.
Kwa hivyo tulikuwa tunafanyaje?
Sasa ni lazima
Maana kiongozi ni wewe sasa. Si tukutegemea wewe.
sasa katika ile dau, lile dau ambao ulikuwa ukinipa, itabidi kidogo kale kamkwanja kapande juu.
Sababu ya huyu bwana.
Kwa sababu huyo bwana na wajua ni chawa yule, na chawa ukitaka kumshika basi paka umpake mate kidogo.
Ewa.
Ndio mshiko mmalize.
Wasema ile goma ulishika ngapi?
Utanunuaje goma mzee baba?
Wanaambia mchongo mwanangu yule.
Ah, nasema polepole, nilipata kitoto fulani hapo cha pita pita mzee, kakipiga tayari mambo yangu, sielewa.
Usio. Awi.
Sasa lile donge ulikuwa ukinipatia ni dogo, lazima kidogo ulipande ndo niweze kuangalia nitamfuata na staili gani yule mkubwa. Tuangalie ama swala tutapeleka vipi.
Kwa hilo halina tatizo, kwa sababu wenye ugonjwa si ni sisi, na sisi ni lazima tutafute daktari.
Kabisa.
Haina tatizo. Lakini wacha tuangalie mpaka hapo jioni, nitakuwekea kwa simu.
Mbona wajisahau bwana Rashidi? Haikwi kwa M-Pesa ile. Ile pesa yaja taslimu.
Na kwa sababu ya ushahidi, si ndio?
Hicho ni kama si ndio? Sisi bwana twafatiliziwa. Hizi namba zetu za simu hizi basi zafatiliziwa. Kila mwezi kuna statement yatoka ya vile pesa zimeingia zimetoka. Kwa hivyo sasa wewe jipange, tuangalie pale tutaonana, unishikanishe kile changu.
Alafu umesikia story ya Omi?
Omi boy.
Omi huyu mwenetu mmoja hapa down.
Story yao mimi nishaipata mwanangu.
Ha, leo mzee amesababisha kinoma.
Mambo ya michongo ya kati hayo.
Ametia kidem fulani 9 hapo juu mpaka mwenyewe nikasikia raha live yani.
Safi kabisa.
Sure.
Wajua noma imetokea wapi sasa? Alipomtia 9 yule yule akapiga nduru. Mzee yule mzee hapo kile kichochoro fulani kama watokea juu kule, huyo mzee akatoka mbio mzee. Tara ameshikilia rungu. Omi huyo akasema.
Sasa hapajaribika jambo, kitu nitafanya, nitaangalia nitatumia mbinu gani ili ujumbe kufikie.
Lakini kaa na kijana umwambie kuna vijana wamekuja wageni pale, wametoka juzi huko chuo huko, wako na moto kama ni mwanzo tando kazi yao ya kwanza kuja hapa.
Ndio.
Hii ndio station yao ya kwanza. Sasa wanataka waonekane kuwa wanajua kuchapa kazi kama nini.
Huyu bwana atatulia kweli huyu?
Kama hata ambilika atabwagwa.
Sasa mimi nitajaribu kuongea naye, lakini sijui.
Wacha mimi nikuache.
Hello, jomba, jomba.
Wasemaje?
Omi jomba, Omi jomba amekiwasha mtaani jomba.
Una hakika ni yeye?
Ni yeye jomba, Omi nimemuona live show amepora demu wa watu jomba, pale kwa kile kichochoro fulani cha kuingia mjengoni hapo hapo live mzee.
Nini?
Ongea na Omi jomba.
Ni Omari kabisa umemuona wewe?
Jomba ni yeye jomba, toka lini nikakudanganya jomba? Ni Omari nimemuona live jomba.
Baba.
Ngoja kidogo nakupigia.
Kumbe uko huku.
Hii simu ni yako hii.
Kuna nini?
Alafu lengine mwanangu, ushasikia mzee wa mtaa na nasikia ameanza kuleta za ovyo bwana.
Ushawazoea wanaongea mara kibao, lakini cheki sisi fuli tu.
Anaanza kutuwekea masharti kweli. Yaani mzee ana ujinga kweli yani, mpaka nashangaa ni sasa huyu mtu vipi huyu?
Mnafanya nini hapa nyinyi? Ha? Gengi hili la nini hili?
Sasa bi mkubwa, mbona tuharibia starehe zetu? Wewe unaona tunafanya nini hapa?
Juzi tulikaa mkutano kwa sababu ya nyinyi vijana. Ukora hapa mtaani umezidi. Na bado ndio mwanzo mwatumiza huo huo tena.
Sasa hivi napigiwa simu wewe. Umefanya nini wewe huko?
Mzee, mimi sijafanya kitu. Wewe subiri, mimi nimekamilisha vitu vyangu vyote taratibu na nimeua. Yaani mchezo mimi nishamalizana nao. Si unaona vyombo hivi?
Lakini Omari kila siku kuambia wewe, fanya mambo yako kwa makini.
Tuachane na hayo mzee. Mimi leo nakuungisha. Si unaona vitu hivi? Nakuungisha leo mzee. Zuia hizi. Tulia hivyo hivyo mzee. Mimi vitu vyangu nafanya fresh kabisa. Mimi nipo ndani.
Mtoto huyu atakuja niletea shida.
Mkutano.
Genge genge hatulitaki, maanake nyinyi ndio ambao mwasababisha mambo yote hapa.
Mkutano wenu wetu.
Eh?
Ulituona kwa mkutano?
Wacha niwaambie, hichi kikao kitaisha leo.
Starehe ni ukora.
Ah, wewe ndo kelele.
Ushaanza kuleta mieyusho wewe. Seti msuba hapo utembeze vitu. Wewe madha nenda bwana.
Leo ndio mwanzo na leo ndio mwisho. Mmenisikia? Lakini mimi naenda, lakini nitahakikisha hapa mmeondoka.
Huwezi kutufukuza nyumbani bwana.
Naambia hapa mtaondoka.
Wewe ishia mwanzo, usiletee za ovyo hapa wewe. Wewe vipi wewe?
Umada wapi umada?
Ah.
Wewe unataka kutuuzia uoga mtaani kwetu?
Wewe usituletee bwana.
Wewe sepa tu.
Wewe ishia mwanza wewe.
Hapa. Ni hapa. Njoo, njoo, njoo hapa. Tabia kama hiyo ni mbovu kabisa. Omari, Omi. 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 Omi.
Kuna nini tena?
Ah, bas. Ndio huyu sasa mzee mwenyewe, ndio huyu. Njoo hapa. Njoo. Yu wapi Omi? Yu wapi Omi?
Taratibu.
Hakuna cha taratibu hapa. Mtoe Omi. Mtoe Omi.
Omari hayupo hapa.
Ni kijana huyu mzee.
Mtoto wake huyu.
Mzee, kijana wako ameniibia. Amechukua handbag yangu, simu, pesa, kila kitu amebeba ameenda nazo.
Aibu gani hiyo? Aibu gani hiyo Omi anatufanyia?
Lakini Omari hajafika.
Lakini tabia yake ni mbovu mzee, tabia yake ni mbovu babake Omari. Tumemkanya mara ngapi kijana wako na asikii? Ya furaha yake ni kupora watu tu, njiani tu, ovyo ovyo tu. Tena kwa panga. Mzee, wacha kumficha Omari wewe. Wacha kumficha Omi. Hapa naye tukiingia tumpate Omi.
Nyumba hiyo hapo. Omari hayupo, nimekwambia tangu atoke asubuhi Omari hajafika.
Dude la Ethiopia. Kwanza mazee hili.
Ah, kumbe hizi ndo tabia zako unazozifanya huku uchochoroni eh?
Kumbe ni wewe.
Kwa nini wewe unakuwa na hizi tabia lakini? Ni mambo gani? Hebu nione.
Wewe vipi wewe?
Hebu nionyeshe hiyo ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Si ni mihadarati hiyo unatumia? Hebu nione.
Watu kuona nini?
Hebu nione mwanzo tutaenda kwa babako na mamako leo. Mpaka huko ukawaonyeshe hizi tabia gani unazozifanya huko.
Sasa mambo watu wanaongea wakayamaliza.
Hizi ni tabia gani? Ina maana hata hawa hawajui hizi tabia uko nazo.
Sio mada, tutulie tuongee mambo haya.
Huyu kijana nimempata sasa hivi. Kwa hiyo niachieni, nitapambana naye, mimi ndo mwenye kijiji hapa. Ndo mzee wa mtaa.
Ni bahati mbaya lakini
Eh? Yaani kumbe una tabia kama hizi, kijana mzuri kabisa mtaani lakini una tabia mbaya hivyo.
bahati mbaya ni kitu kingine kidogo nimeachana nacho lakini
Basi kuna watu wa kupora, lakini angalia msichana vile alivyo. Ni wa kupora huyu.
Mimi sina habari.
Huna habari gani na yeye kuletea una furaha hapa, kuletea simu, mwauza, mnunua mikate, mnapika machapati hapa, kununua masofa hapa, mkijitanua tu na vitu vya wizi tu.
Nani alikwambia Omari niletea pesa?
Yeye kuletea bwana, mbona wewe umkanyi? Mbona umkanyi?
Mzee, mimi nataka vitu vyangu. Nataka simu yangu, nataka pesa zangu, handbag yangu.
Hii haiishii hapa hii.
Sasa isiwe shida. Mimi Omari akija nitaongea naye.
Tumekwambia mara ngapi kuhusu mtoto wako lakini wewe?
Lakini sasa wewe ni balozi, haitakani uje hapa na amaki.
Maudhi yake mtu mzima ovyo kabisa wewe. Nafikiri mimi hata wewe ujana wako pia ulikuwa kwa hivyo hivyo wewe. Wewe umkanyi wewe.
Matusi haya.
Matusi gani? Ah, matusi gani? Mbona uzeni wamaliza na mapengo? Kama huko kwa hivyo wewe. Huko mhalifu wewe.
Mimi mzee naona tuende tu polisi. Hii kesi ishie huko.
Wacha tuende polisi, lakini mzee kijana wako mkanye, mimi nimekwambia. Siku za mwizi ni 40. Tutakuja mpata. Tutakuja mpata. Kitakachompata hutaamini wewe. Mhalifu kwa mtoto wako wewe.
Haya mapengo si ulemavu.
Nini? Nini?
Hata wewe yako yanaweza kuja kutoka yote.
Mimi nimekwambia mzee.
Twende nipeleke polisi.
Omari atatatiza hapa mtaani.
Nipeleke.
Yaani sisi hatulali, hatuwezi tembea kwa sababu ya Omari.
Sasa wewe nitakupeleka kwa babako na mamako ndo wao pia wajue una tabia kama hizi.
usinisamee, mimi hata sitafanya tena. Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Sasa tupa hii mihadarati sasa hivi. Tupa. Tupa sasa hivi, tupa nione umetupa. Ehe, sasa nataka uwe kijana mzuri na umakinike. Kwa nini unakuwa na hizi tabia?
Si mambo watu wanaongea wakayamaliza, lakini si nimetupa, nimekubali kutupa. Unisamee tu, mimi sitarejelea tena, nimemalizana na haya mambo.
Sasa basi, kuanzia sasa nataka tufanye kazi pamoja. Unisaidie kujua ni vijana wangapi ambao wanaendeleza hizi tabia za mihadarati hapa mtaani.
Na una hakika utanisema kabisa. Mimi niko ready kukusaidia na pia kusambaza wenzangu waache mihadarati, mimi niko sawa, nitasaidia.
Ndiyo.
Hayo mambo ya babako na mamako wazazi wako niachie mimi. Umenisikia?
Sawa.
Kuanzia leo uniambie ni nani anatumia hizi vitu unazozitumia wewe. Sawa?
Ni sawa, niko tayari hata sasa naweza kukupatia.
Sasa kila siku utaniletea hiyo ripoti ni nani ambaye anatumia na ni nani ambaye hatumii. Sawa?
Ni sawa.
Kwa hiyo tufanye kazi pamoja kijana. Sawa?
Sawa.
Tumeelewana?
Nakusikia.
Haya, ni hivyo.
Yaani wewe mzee mzima ukionekana huko nje uko very smart, lakini kuna tabia yako ni mbovu kama mtoto wako wewe. Ah, mimi nilikuwa sijakujua, nimekujua. Wacha tuende polisi. Wacha tuende polisi, ataishia polisi hapa. Haya, ataishia polisi hapa.
Bakora lakini
Ni rungu lio ni vimba ama nini? Mtoe Omi hapa. Ya kuletea pesa ni kuchukua tu na kuweka mfukoni tu.
Mimi naenda zangu polisi mzee. Ni sawa?
Twende. Sasa mtu mzima kabisa, yani huna hata adabu wewe. Kijana ni mwizi, kijana ni mhalifu. Eh? Yeye pora watu akikuletea wewe tu. Na hata umwambii chochote. Wewe ni kukaa tu hapo ni na kufunga vikoi tu hapa. Pumbavu sana haya. Wewe na mtoto wako mtakuja kiona nyinyi. Baba gani wewe? Mtoto ya pora watu wewe ni kuja hapa na kula pesa za watu tu ambazo zimeibiwa njiani wewe. Utu uzima gani mtu umekaa hapo funga kikoi hapo? Mtoto wako mkora, mhalifu. Halafu tena wewe unaambiwa kitu unakaa tu hapo ni mtoto wa mapengo tu kukaa tu hapo. Kora kabisa wewe mtoto wako wewe. Yaani yeye kazi yake ni furaha yake ni kushika watu kabari na kupokonya watu. Mtaani hapo hatukai kwa sababu yake yeye Omi. Omi Omi asiokwenda blobi akatakata huyo. Omi gani huyo? Na baba uko hapo tu nakaa tu hapo. Vikoi tu hapo. Wewe ngoja tu wapate nyinyi. Wacha tuende polisi tarudi hapo.
Huyu Omari huyu ataniletea shida. Kila siku mwambie akifanya mambo yake afanye kwa makini. Wewe Omari. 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 Omari.
Baba,
Wewe Omari, unajua utakuja niletea shida. Utaleta shida hapa, mimi nakwambia.
nini mbaya mzee?
Wacha tu nikwambie ukweli. Usubuhi yule askari alikuwa hapa. Saizi huyu balozi ametoka hapa. Wewe uone utaniletea shida wewe.
Wewe wadhani nilikuwa hapo ndani sisikii hicho kenye kinaendelea? Nimemsikia vizuri sana akiongea bwata bwata vitu vyake vya kipuzi hapo.
Mbona hukutoka?
Mambo mengine mzee wamalizana nayo wewe binti bwana. Mambo mengine madogo tu. Balozi huyu ni mtu wa kawaida sana huyu. Mimi ningetoka ningemfanya vibaya wajua.
Na yeye angekuangalia tu. Wewe umeona chombo alichokuwa amebeba?
Ile ntisha toto ile mzee. Rungu lile mimi itanifanya nini mimi?
Umejuaje ndungwe?
Mimi sinamjua yule yatembea na marungu kama mwanamke tu.
Haya.
Dhunubu chochoroni. Aya, vijana wadogo wanapotea, wanapoteza dira na ndoto zao ingali bado changa, wanapotea.
Sasa ndio huyo yule afande nilikuwa nakwambia. Afande Katembo ndio huyo.
Ndio huyu.
Eh.
Habari yako afande?
Salama sana. Samahani kidogo.
Eh?
Mimi naitwa Afande Katana.
Ah, Katana. Pole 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 Katana. Hasira mzee, hasira.
Hasira ya nini tena?
Mama ameporwa huyu mama. Kwenye kichochoro eh. Amefanya madhambi sana huyu. Pokonywa kila kitu huyu eh.
Sasa afande, mimi kuna kijana fulani nimekutana naye hapa katikati. Akanikabako, akachukua bagi yangu, simu, pesa na ID zangu zote. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kama naweza zipata. Hata unavyoniona hapa nimeokolewa na huyu mzee akanipeleka mpaka kwa babake. Na babake amekaa na amesema kijana wake.
Mjeuri huyu mzee, mjeuri huyu mzee ametuongelesha ufedhuli sana. Mbaya sana huyo. Na kijana amefanana kabisa na huyo huyo mzee. Mimi nakwambia nina hasira afande wewe.
Huyo mzee mwenyewe ndio.
Huyu mzee mwingine akiishapo mitaa hapa kati huyu mzee mwingine na mapengo hivi. Eh.
Sasa yule askari sisi tuamfanya vipi?
Kitu gani tena mzee? Si mimi nakukatia vizuri nikija.
Sasa hicho ulichoniachia ndio cha kumpa yule askari?
Sasa buda wewe wanikoroga sasa. Mambo gani sasa tuikana gula shingo sasa mambo gani? Mimi si nimekukatia hata sasa hivi nilivyoingia.
Wewe naona una wazimu.
Nishikishe.
Nikushikishe nini?
Basi nimekuachia mkwanja mzee.
Hizi ni zangu, lakini huku niambia ni za yule.
Sasa wataka nifanye nini?
Nenda unakokwenda utafute pesa za yule askari.
Maana yale maneno aliniambia ni magumu sana. Kuna wageni wamekuja. Wacha tu nikwambie ukweli.
Mzee bwana,
Sasa hii mada imebadilika Omari.
Mzee Rashidi, shida yako wewe una tamaa nyingi sana mzee wangu.
Haya. Sawa. Mimi nimekuambiaje? Huko unakokwenda huko katika miondoko yako. Mada hapa imebadilika. Ni wageni watupu wako pale na waambiwa vichwa vao ni kama wewe.
Sasa haina noma. Mimi acha nijichekeche alafu ndarudi nitakucheki.
Haya.
Lakini wewe balozi, mimi nakwambia wewe haifiki jioni habari utazipata. Wacha narudi.
Wanapoteza dira na ndoto zao ingali bado changa.
Oh.
Mzee mwingine mfedhuli sana.
Yule fundi fundi wa vitanda.
Nadhani ni huyo mimi.
Mzee Rashidi.
Aitwa Rashidi. Sijui mimi kaitwa Rashidi, lakini mfedhuli sana. Mpumbavu kama mtoto wake huyo. Mbaya sana yule mzee yule.
Sasa afande utanisaidia.
Sasa huyo kijana kuna kesi zaidi ya mbili zimeletwa pale.
Siwasikia?
Kwa hivyo ni tabia yake.
Lakini saa hii vile hiyo kesi nimeipata mimi, huyo kijana nitamshughulikia mpaka nyinyi wenyewe mtafuta.
Ewa. Huyu kesi huyu basi huyu sifa zake huyu nimezipata mbali sana huyu.
Nitashukuru.
Kesi huyu kwa kesi kai huyu. Dakika moja tu sasa maliza. Sasa afande, tafadhali tukuomba kwa heshima na taadhima tafadhali afande tusaidie.
Sasa mimi nitahakikisha huyo kijana tumemchukua, tumemweka ndani na tumempeleka kotini, na sheria lazima ifuate mkondo wake.
Nitakushukuru.
Maanake hii Njoro nasikia iko na vijana wana shida sana.
Afande anasema Njoro wewe. Hii Njoro wachana nayo, kuna Msufini sasa, makaburini, Mkilo. Vipanga kila mahali. Mabarubaru hao hawatafuti kazi mzee. Hao basi ni kazi yao ni vipanga, kudhulumu watu, kunyanyasa watu na kuchukua vitu vya watu kwa nguvu.
Haramu za madawa ya kulevya. Wengine wanatumika na watu mbalimbali.
Kwa malenge.
Mwana leo umeng'ara kweli yani.
Kaida watu ambao wanatafuta. Tumeamua kukaa base, tunakaranga tukiwa nje.
Umepata vipi?
Mtu mwenyewe yaani nikipata leo siku wewe. Nasema hizo ndio tabia mmeamua tu.
Wewe sasa umeleta miisho gani sasa?
Oe.
Umeleta miisho sasa.
Unajua
Kuja tugotea, Mungu leta miisho.
Sisi tuko na misheni zetu bwana.
Najua nini, nyinyi hata siwashangae. Najua nyinyi mmezoea life za kujifunga funga, watoto wa kiume, mna kitikiti bezi. Wanaume kama sisi tunang'ang'ana, nyinyi watuonea wivu.
Ndio mambo sasa. Wewe unataka ukae mahali tunajadili. Tunajadili issue za michongo tu hapa.
Yaani wenzenu wakiendeleza nchi, nyinyi mnairegesha nyuma. Ndio mmeamua hivyo. Maisha mliamua maisha hayo.
Kukaa kijiweni ndo kazi.
Hivi wataka niambia mwana wewe unaweza jenga nchi peke yako?
Lakini mimi nina hakika nitainyorosha.
Bas. Tota kama askari hapa kama wewe.
Asante. Asante.
Afande Katana. Wewe fanya kazi bwana. Hawa vijana hawa wanataka watu kama nyinyi wenye roho ngumu.
Kweli. Mimi ningeomba kwa vile nilikuwa sahihi niko na shughuli zingine huko chini. Ningeomba mtoke hapa muende zenu hapo stesheni. Kuna Afande James.
James.
Kijana mdogo mdogo.
Mweupe hivi wa kitambi. Namjua, namfahamu.
Basi nitaenda muona huyo. Ukifika pale mtamwambia tumeona na Afande Katana. Ametuambia tuje. Mtamuelezea kila kitu, mtaandikisha. Lakini baada ya hapo hiyo kesi mimi ndio nitaichukua.
Kwa hiyo mpaka tuende mpaka station sasa. Sawa.
Alafu tutaonana tuongee.
Kwa muhimu kutumia jina lako, unajua kutumia jina la mtu ambaye mkutana naye askari pia wanakuhudumia vizuri wale.
Sawa.
Kwa hivyo mafande nyinyi.
Shukrani.
Haya haya afande. So muona yeye mwenyewe afande huyo.
Namuona.
Lakini kazi ifanyeni bwana. Pamoja. Wewe mimi najua utanyorosha. Sawa. Sawa. Haya afande.
Za madawa ya kulevya. Wengine wanatumika na watu mbalimbali.
Hodi wenyewe huku. Mzee Rashidi. Wenyewe. Hivi wewe kwa nini sisi tukiwa na kikao kule hatukuoni? Ni kwa nini lakini? Ha?
Hivi utaendelea kumficha huyu kijana wako mpaka lini Mzee Rashidi?
Mimi nafikiri nishazungumza muda mrefu sana. Nikasema Omari si muwizi wala si mhalifu. Omari ni mtu anayerauka, anakwenda anafanya kibarua, jioni anakuja na riski. Omari si mhalifu.
Mzee Rashidi unakosea ndugu yangu. Kwa nini haya mambo unayazidisha kuwa makubwa? Hivi utamficha huyu kijana mpaka lini? Hivi wewe hutambui kama Omari anafanya uhalifu hapa kwenye hichi kijiji vibaya sana? Eh? Kwa nini unaendelea kumficha huyu kijana?
Nasema hivi, Omari angekuwa mhalifu, mimi ndo ningekuwa wa kwanza kumuonya. Lakini hizo ni chuki tu za mtaani, nimezizoea. Nakuuliza swali, nyinyi hamna watoto wanaofanya vibarua?
Ah, Mzee Rashidi unakosea. Wewe ni mzazi. Kwa nini kila mara wamtetea mwanao azidi kuendeleza uhalifu hapa mtaani?
Huyu mtoto angekuwa ni mhalifu, mimi ningekuwa shaka naye chini nikamuelezea, lakini Omari si mhalifu.
Unajua watu wanaokaa ndani ndani pia wao pia tunahesabu kama wanawake tu bana. Nyinyi mwajifungia makabezi, mwajifungia.
Unaongea nini wewe? Unaongea pumba wewe?
Mimi nikiwaambia ukweli, cheki hii si life kabisa. Hiyo life ya kuonea na wivu hii. Mchange bro, mimi naambia kweli mchange, mama kuchange. Si maisha. Watu wanaendelea, nyinyi mbaki kijiweni tukionea wivu. Unajua mimi nakuhurumia sana kaka, wewe unajua fugwa, wewe afugwa.
Njoo pale kwetu mkweo tufugwe sote.
Namsikia.
Hapo umegonga, umeushindilia kucross msumari.
Ile kiukweli cheki. Haina noma, ile kitu tunazoambia tena ushamba.
We chimba, cheki chimba mwana.
Sikiza nikwambie dogo. Mimi nafikiri umekuja na issue za mchongo, issue za maana.
Si maisha.
Eh? Mimi hata nilikuwa nafikiria labda unasema basi niuzie kisima at least uniokoe alafu ongea ujinga namna hiyo.
Hayo ni maisha ya wivu sasa kwa hivyo.
Ah, wewe ondoka bwana wewe. Acha kuleta ujinga.
Cheki we chimba, chimba mzee.
Mimi niletea mchongo, si maisha yangu, mimi nang'ang'ana.
Wewe potea mwanangu, potea mwanangu.
We chimba
Potea mwanangu.
Mimi kweli nawaambie huko.
Potea mwanangu, ama nikuchangamkie, mimi nitakuwasha.
Sefa mzee.
Mimi niko ready kuwasaidia.
Jibu ni moja, potea mwanangu.
Mimi niko ready kuwasaidia.
Sefa baba.
Mimi niko ready.
Wewe ishia wewe, utatulaumu sasa hivi.
Dhunubu chochoroni, vijana wanapotea. Dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni. Vijana wadogo wanapotea, wanapoteza dira na ndoto zao ingali bado changa, wanapotea kimaadili na kujihusisha na maovu, mambo hatari hatari na mihadarati, madawa ya kulevya, biashara haramu, wengine wanakamatwa.
Kweli sasa tutakupeleka mbele Mzee Rashidi, kwa sababu tumeona kabisa haya mambo yamekushinda wewe kama mzazi wa Omari. Kwa nini huyu kijana wewe unaendelea kumficha kila mara? Haya mambo yatakuwa mazito kwako, na nitakupeleka popote pale nitakapotaka kupeleka. Nitakupeleka mbele Mzee Rashidi.
Mimi ni radhi.
Wewe unakuza donda Mzee Omari, litakushinda ili mwishowe. Wajua haya mambo yametuvuruga sana sisi wanakijiji hapa.
Wajua mimi nashindwa na hili. Kwa sababu mimi naona kama nyinyi mwaimba, lakini ile nyimbo hamuijui kuicheza. Basi sasa nyinyi endeleeni na jina la Omari mdomoni, nitawaonesha mdundo wa kuicheza ile ngoma.
Na sasa hayo yote itabidi nipambane na wewe kama mama mtaa ama mzee wa mtaa. Haya mambo inaonekana kabisa wewe unafurahia.
Ndio nasema hivi, mama mtaa, ni radhi,
Kwa nini unatetea mhalifu?
ni radhi nipelekeni kokote, lakini mwanangu si muizi, si muhalifu.
Ni sawa, tutapambana huko mbele.
Na wenzako pia wape ujumbe huko, waambie umefika hapo.
Mimi sitakubali uhalifu uendelee hapa mtaani hata kidogo.
Utaniua.
Dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni, vijana wanapotea. Dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni, dhunubu chochoroni.
Dakika hii nimeacha jiko hapa ama? Ha?
Naota ama ni nini? Sasa ni mambo gani haya? Jiko nimeliacha hapa sasa hivi limemea miguu ama ninaota? He, jiko langu sasa hivi nimeleta jiko hapa. Jiko. Nikaweka makaa, nikarudi ndani, nikakuja kiribiti.
Mwanangu. Odie.
Haya.
Ashara.
Wewe mwanangu hizi vitu wewe. Haya, walisukuma ngapi design?
Miwili tu mwanangu.
Ah, mwanangu sasa hivi lakini sasa siko very. Lakini mwanangu hizi design utaacha lini wewe?
Bwata sana. Mimi nimekwambia ashara, chukua ashara.
Eti na bwata mwanangu, hata mwenyewe pia jiangalie sababu hapa mtaani story ni zako. Oh, mimi pia mbona muhuni lakini kwangu mimi napiga chini ya waba.
Habari zenu vijana?
Marhaba mwana na nini? Mbona?
Kimbia. Mko poa?
Mbona
Natulia.
Tuko sawa.
Sawa. Pengine huyu Omari mmemwona?
Omari leo hajatokea hajafika kabisa.
Mbona muulize Omari mzee wangu?
Sawa. Mkimuona mwambieni mimi namtafuta. Wacha mimi nimuone. Lakini nilikuwa na shida na yeye sana.
Shida gani?
Bwajei mama mtu kitu.
Mama mtu mimi kweli naweza mchukulia, si ati pesa sina, lakini wewe mwanangu sikuamini wewe, naweza enda nalo hivyo. Mama mtu akaanza kuleta shida, mama mtu tena wajua. Ili waje afuatwe na wanawake wenzake pale ni issue gani ambayo itaja ku. Cheki lakini wacha nikupatie mchongo. Teremka hapo chini Kamnyuni hapo.
Kamnyuni.
Fika hapo Kamnyuni cheki lenda sasa hivi.
Basi haina.
Kwa cheki wewe teremka hapo chini alafu cheki mwanangu. Usinisahau 50 na mimi nika ama vipi?
Wacha mimi niruke Kamunyuni mara moja. Sawa mwanangu.
Vipi mzee? Mbona ulikuwa haruka?
Mwera huyo.
Ndio maana ulikuwa unataka kusepa.
Sasa nikakwambia mwera huyo.
Mwera.
Mwera huyo. Nakwambia Omi amesababisha.
Bahati mwanangu hata hatujaamka. Lakini ingekuwa noma, angetupata na visigara mwanangu huyu.
Yule dogo amepatia nuksi hapa atatuenda zetu.
DHUNUBU UCHOCHORONI. Ya vijana
Weza kuwa amepishana na kijana ambaye amebeba jiko.
Mama, hata salamu hakuna.
Salamu. Mimi nazungumzia jiko langu, nilikuwa nataka kutengeneza chakula cha mchana. Sasa salamu na jiko ni wapi na wapi kijana?
Una shida gani? Hebu nipatie.
Nimeibiwa jiko sasa hivi nyumbani.
Nimekumbuka. Uona hivyo ambavyo tuongea na wewe.
Aha.
Nimekutana na Omari. Omari amebeba jiko na makaa yake. Kitu ambacho amebakisha bado sufuria tu.
Mungu wangu.
Mbona shika kichwa?
Omari yule mmoja ambaye namjua.
Huyu yule wa yule mzee Mapengo. Kumbe amekutandika wewe.
Ameniibia mimi jiko. Amepita na wapi?
Kamnyuni. Ameenda Kamnyuni kuliuza. Jiko lina makaa yake. Yaani yeye bado tu apate sufuria na unga basi na maji.
Haya, hebu nielekeze nikiwapa Kamunyuni napita na wapi?
We, watakwenda Kamnyuni? Huko huwezi enda wewe. Huko huwezi enda.
Kisa.
Huko wanawake hawafiki huko.
Nitafika.
Jamani, Omari, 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 watu wanalia.
Sasa mamtu, we timba hapo geto basi.
Sawa. Haya, bye.
Wewe upendeze, pendeza kore.
Bwana Buku.
Haya, semaje?
Vipi mzee?
Inakuwaje mzee?
Haina mbaya, chonjo chonjo kabisa.
Safi. Sasa biashara hii sasa.
Haya, hii nayo ni ya wapi?
Mzee,
Maana naona hata ina makaa yake.
yatoka nyumbani.
Sasa kama yatoka nyumbani umechukua mama akipika ama vipi? Basi elewi.
Ni hivi mzee Buku. Pale nyumbani kulikuwa na matatizo ya upande wa lunch. Umeelewa? Sasa mimi nikawa nimetoa jiko nikaweka makaa vizuri, lakini mzee Rashidi akaniambia basi mimi siko vizuri. Sasa nikamshangaa yule mzee, nikasema basi niruhusu mimi nifanye michakato yangu, ndo akanipatia hili jiko.
Yuko?
Ndio kabisa, mwanzo yeye haswa ndo mwenyewe amenituma. Mzee Rashidi mwenyewe ndo amenituma.
Yeye mwenyewe.
Mimi nakwambia nimemwacha yuko hoi hapo amelala, amebanwa na mshipa wa njaa.
Sasa ulikuwa unatakaje wewe?
Chombo na kisukuma hiki 200 tu mzee.
Mimi sina 200 basi. Na nachukua kwa sababu ya heshima ya mzee tu.
Una ngapi mzee wangu? Mbona unapenda
Mimi na 100 hapa.
Jirani.
Semaje wewe?
Mbona umezidi leo toka asubuhi? Kwani masomo ya leo yamekuwa magumu ama nini?
Wewe umekaa hapo na uteo wako, si kupepeta chenye unapepeta, kazi ni kupepeta umbea tu.
Ah bwana, umezidi. Kwani hujui kama ni mtoto wa shule huyu?
Sasa hizo changa changa ndo nzuri hizo. Wewe unataka nipige mapasi kwa watu wazima, mwajua nini?
Wajua kama hawa na miaka 30 ndani ya jela hao?
Huko jela ndo tunakukutaka. Huko sasa ndo life good.
Wewe jiangalie, ni mtoto wa shule huyo. Sheria itakukuta, shauri yako, sije ukaenda uzia jela.
DHUNUBU chochoroni, DHUNUBU chochoroni, DHUNUBU chochoroni.
Haya, kulikoni mbio zote hizi?
Nafuata jiko langu. Omari nasikia ameonekana na jiko langu akiteremka kama mwenyewe.
Yaani Omari huyu huyu.
Omari moja. Hivi ashakuibia jiko. Mimi hata sijui nisemeje. Nilikuwa nataka kupika chakula cha mchana, nikitoka nje kuwasha jiko napata jiko lishapotea. Ara sijui nifanyeje. Omari amenichokesha kabisa.
Jamani, yaani huyu huyu Omari wa mzee nani huyu?
Huyo huyo, hakuna mwingine hapa mtaani.
Huyu mtoto ni muhuni. Lakini wewe hukuelekea wapi? Kamunyuni hii ninayojua mimi ambayo sasa hivi kuko tele wakora huku.
Hata naona unanichelewesha, acha nikapate jiko.
Ngoja ngoja kwanza. Ngoja.
200 tu, 200.
Sawa, sijakataa 200.
Lakini sasa ndio hivyo.
Sasa ufanyaje mzee wangu?
Sasa ni wewe sasa uamue kama utachukua 100.
Sio ongeza kitu kidogo mzee.
Ningekuongeza hata 100.
Ningekupatia hiyo 200, lakini sasa ni matatizo pia mimi niko na hapa, ni kama tunasaidiana.
Basi fanya mpango mzee.
Lakini je, ni kweli hii nyumbani yajulikana ama ninichukue baadaye? Mzee Rashidi namjua ni mafyatu.
Hii ngoma ni ya nyumbani. Mimi nakwambia mzee Rashidi
anaweza nigeuka.
Amenipa yeye hii ngoma, nakwambia mzee.
Ah, sawa.
Sasa unajua sasa uko pamoja hiyo 200.
Sasa mimi nikupa uangalie change. Kwa vile unajua jiko langu liliharibika pale kutoka juzi, nasumbuliwa nataka jiko.
Sasa unaona ndio nimekuokoa sasa.
Ah, lakini sasa na wasiwasi sana na nalo. Siku najua nyumbani na hata nitabidi nitaonana na baba yako mida mingine.
Fanya mpango.
Ah, naangalia change basi chap chap nne.
Usielekee huku ni kubaya, kuna wahuni.
Kubaya nini? Wacha nikachukue jiko langu. Unapoendelea kuongea ndivyo anavyokimbia na jiko langu.
Hapana. Wewe tuliza moyo wako kwanza sasa. Nakuona kidogo uko juu, uko na tempa zimepanda kwa sababu kwa umepotezewa jiko, lakini haina neno. Bwanako si wewe ni mzee wa nyumba kumi?
Ndiyo.
Tutashirikiana mimi na wewe, jiko lako utalipata. Maana mimi ndo mama mtaa wa hili eneo lote. Kwa hiyo usifanye wasiwasi, tutalifuatilia hilo jambo. Tafadhali usiende huku, ni kubaya.
Lakini Omari amenikosea sana.
Ni kweli huyu mtoto huyu kijana huyu, hivi ninavyokwambia, asubuhi mimi nilienda mpaka kwao kwa babake.
Ananikosea sana.
Lakini sasa babake yale alinijibu, tutaonana huko mbele mbele.
Itabidi wapelekwe ndani, huyo baba pamoja na mtoto wake.
Kwa sababu asipochukuliwa hatua ataumiza watu wengi hapa mtaani.
Wewe usiwe na wasiwasi wala ondoa shaka, jiko lako utalipata. Umenisikia? Kwa hiyo wewe turudi nyumbani, huku waelekea wapi? Utafanywa vitu vibaya bure, maana huu mtaa mimi naujua sio mzuri kabisa huu mtaa.
Sana Omari.
Pole, wewe usifanye wasiwasi. Pole, tutalishughulikia hili swala.
Lakini uache ile mchezo wako.
Lakini ukasema eti mimi nisubiri hapa mpaka niondoke hujakuja.
Niamini mzee, niamini mzee wangu.
Nitakuja wakamoto pale nyumbani kwenu, nitawahamisha nyote.
Sikiza sasa mzee, mimi hapa acha nikafanye michakato nikuletee balansi yako sasa hivi. Umeelewa?
Mimi siondoki, nakupatia dakika 5.
Ningoje hapa hapa. Sasa si naingia hapo dukani mara moja.
Sije ukaenda kabisa kijana, lakini si unanijua?
Kwani bwana Buku tunabishana mimi na wewe?
Nakuuliza lakini si unanijua?
Subiri hapa hapa.
Unanijua wewe. Ukienda si unanijua? Haya, mimi nangoja.
Wago. Ah, bibi. Vipi? Kuna nini? Mbona una raha bibi? Mbona huna raha?
Ni Omari.
Omari? Omari huyu Omi.
Huyo ambaye wamuita Omi tena umuite Omi Omi nini?
Haya, fanya nini?
Ha, mume wangu. Omari haezi wacha wizi.
Ehe.
Nilikuwa nimetoa jiko nje nikatia makaa, niliporudi ndani kuchukua kiribiti, nikitoka nje hakuna jiko.
Hamad. Jiko na makaa yake.
Ikanibidi nizunguke kule nyuma kwa majirani. Ndo nakutana na kijana mwingine ananiambia amekutana na Omari mbio na jiko tena limejaa makaa.
Ah.
Sasa mimi nashindwa, mume wangu, Omari amechukua jiko tena lina makaa, kwani hata haoni haya?
Kolola. Choo, uenda wapi huko?
Ongea bana, niambie.
Sasa wewe mimi mtu mzima nakusimamisha uanza kuniringia.
Sasa mbona niuliza maswali mengi, ni polisi kwani?
Kisha kwa shule wasoma.
Sasa kwani ni mwalimu, mbona niuliza maswali ama kwa atakusomea walimu vitu ukafeli pia wewe?
Wewe kwanza ushike onesha.
Oh, sishiki kwa ni mwalimu ndo anifundisha maana sishiki.
Sasa mbona niuliza maswali mengi?
Si uje hapa njoo njoo.
Wewe ni polisi? Achana na mimi bana wewe. Ah,
Mtu kama mimi, mtu mwenye heshima zake akikusimamisha wewe mwenyewe kufurahi.
wewe ni mtu mwenye
Wajua na kama uko mtu mwenye heshima wewe.
Ah. Basi hivi unavyoniona hivi mimi natoka kwa kina Omi.
Kuna nini tena huko?
Si amekaba mama hapo hapo katikati ya hicho kichochoro hapo mwanamke wenyewe akaba hapo, kampokonya kibeti, pesa, simu, tena kwa panga.
Mungu wangu. Mchana huu
Tena huyu jua la utosi. Basi nikamchukua mama mimi, guu kwa guu tu twende mpaka kwao. Tunafika kwao hivi, babake yuko hapo. Ah, yuamtetea kama malaika.
hasemi kuwa amemwona na chochote cha kuiba eh?
Ah, asema nini huyu? Ah, wote waizi tu wale.
Ama pia naye mwizi?
Wote ni waizi tu wale.
Basi mtoto ametoka kusoma, amesoma hayo kutoka kwa babake
Yeye ndio furisha kichwa.
huyo baba eh?
Na nafikiri nyuma ya hili alikuja fanya hapa, babake yuko ndani.
Eh.
Hana adabu yule babake, yule baba basi hana akili.
Mpaka jiko
Katika wazee ambao hawana akili hapa duniani, basi yule mmoja wao babake yake.
eh. Sasa mimi nilikuwa najitayarisha kukuandalia cha mchana, itakuwa vipi mume wangu?
Ah, wewe usijali. Hapo chini ya mvungu wa meza hapo. Ukiangalia vizuri hapo. Kuna nini hapo nilikuja nayo? Gesi hapo.
Kweli? Uliuleta lini mume wangu?
Ah, mambo mengine mke wangu huwa ni surprise.
Haya, twende ndani basi nikakutengezee.
Hapo kwa balozi mpaka kuliwe hapo.
Ah, kabisa.
Maarifa ya balozi mengi.
Yeye afikiri ameturudisha nyuma, atabaki yeye nyuma.
Wapi?
Hapana, huyu jamaa huyu kijana huyu si mzuri huyu. Nusu saa inaisha. Hapana. Wa, utarudi kweli?
Huyu kijana wa Mzee Rashidi huyu ana sifa sifa mbaya, sije kama amenitandika pia mimi.
Ah, shikamoo mzee.
Marhaba.
Ah, nakuona unaangalia huku na huku nahangaika vipi, kuna nini?
Kuna kijana namsubiri amenuzia ile jiko, mtoto wa Mzee Rashidi anaitwa nani yule?
Omari.
Omari, Omari. Omari. Ndio amenuzia ile jiko.
Ah.
Ka pesa kidogo iko pamoja, ameenda kutafuta change. Lakini sasa amekaa sana. Sasa hii nusu saa imeisha.
Ah, Omari? Omari ndo anakuzeni jiko. Alafu unamngojea akatafute change.
Ndio.
Mzee wangu hapo umepigwa. Omari ni mtu mbaya sana, huyu mtaa anajulikana. Ni mtu mbaya sana, mtapeli yule. Sidhani kama atakuregeshea change yako.
Sasa mwanafunzi kisha una maringo wewe.
Mapema.
Lazima niringe ndo nipendwe. Kwa heshima ungefuata shughuli zako, si usimamishe wasichana wadogo wadogo njiani ama wanitaka.
Kwa hivyo mimi unaniona kama nakutaka tayari.
Kwa hivyo mtu asingesimamisha, atafuta mistari ya kisirisiri.
Kisha babako wewe si ni kiongozi katika hii mtaa wetu, ni balozi.
Kama balozi ndo niweje?
Haya amenishinda. Ah, ni sawa, mimi nimeshukuru. Hata nilikuwa nataka kukutuma kwa babako lakini hata hizo kauli zimekatika.
Nenda mwenyewe kwani uko juu.
Wazee wanapatiwa vyoo vya bure, watoto wao ni shida.
Hivi atakunambia ameenda hivi.
Ashaenda Omari. Omari mimi namjua Omari. Mtaa huu wote Omari anajulikana Omari.
Yeye ameniambia amepewa na baba yake ili jiko ili wakapate lunch.
Yule ashakupiga, hata afadhali wewe tu uende nyumbani umwachie Mungu tu.
Ah, hiyo haitawezekana. Hiyo kijana haitawezekana. Lazima change yangu nipate kwa njia yoyote. Hiyo haitawezekana.
Basi umjue vizuri Omari. Kwa sababu hata pale kwao ameshindikana. Omari hata pale kwao ameshindikana. Babake hawezi akasema chochote. Omari ni mbaya. Na ukimfuatilia fuatilia atakufanyia vitu vibaya sana.
Kama gani?
Ah, hujui. Uliza mtaa wote Omari ni nani?
Sawa. Sasa mimi nitaenda kwao. Wacha nipeleke hii jiko nyumbani, alafu niende huko kwao. Sasa huko nikienda ndo atajua sasa Omari, kati ya Omari na mimi nani atakuwa Simba nani.
Sasa mzee wangu, wewe jaribu kuna nini? Jaribu kwenda tu kwao ukaelezea, lakini ujue watu wengine sio wa kuamini. Mzee wangu. Pole sana.
Sawa sawa kijana.
Pole sawa, pole sawa.
Sawa. Sawa, nashukuru kwa maoni yako, lakini atanitambua yeye pamoja na babake, watajua Buku ni nani.
Lakini hiyo ni mbaya sana. Huyu jamaa hana hofu ya Mungu kabisa. Huyu jamaa ni mkorofi. Sawa mzee wangu. Pole pole sana.
Haya.
Pole mzee wangu. Da, huyu mzee anajisifu kweli yani. Eti buku. Buku ushapigwa. Ai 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 ai.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Mzee
Huu mguu huu basi ulikuwa kwako. Nimekutana na kijana wako pale, alikuwa amebeba jiko, lakini akaniambia hii jiko nimetoa kwa nyumba, nimetumwa na mzee, at least nipate hata shilingi 100 pale nyumbani pako vibaya.
nikampatia 200 anipe change, ameenda kabisa.
Sasa nakuuliza swali. Wewe unasema huu mguu ulikuwa ni wa kwangu, si ndio? Mimi ndio nilikuuzia jiko.
Yeye ameniuzia jiko, sawa, na akaniambia ametumwa kutoka nyumbani. Obvious najua amerudi wapi? Nyumbani kwa mzee.
Wewe Omari si unamjua vizuri?
Sijui kwa nini ni kijana hapo mtaani.
Sasa kwa nini biashara zangu mimi nimpe wewe Omari akazifanya? Kwa nini? Wewe si ni mtu mzima.
Kama unavyojua.
Sasa ndo nikakuuliza hivi. Alivyokuuzia jiko wewe, ulimuuliza amelitoa wapi?
Kwenye dili kalikali, haramu za madawa ya kulevya.
Oe. Njoo hapa. Yaani wewe ukikutana hapo usalimie watu wewe.
Sasa Omari sasa kutokusalimia hapa katopigana na mavisu na ananifanya kama unijui Omari.
Usiongee sana wewe. Wewe unijui wewe.
Wewe umempa pesa ngapi Omari? Nimempa 200. Kwa nini umempa 200? Sababu 100. Ameniambia antoa kwao jiko kwa sababu ya matatizo ya nyumbani, mzee hana chakula nini. Akaambia mzee, chukua jiko uende usukume tuje tupate angalau tabaruku lolote hapa nyumbani.
Sasa nakuuliza swali, yeye amekwambia si ndio? Ameambiwa na nani mzee?
Na mzee si ni wewe?
Mimi ndio nilomtuma Omari, si ndio? Akauze jiko, si ndio?
Akauze jiko.
Sasa mimi naona akili yako wewe na Omari ni sawa.
Sasa mzee ushaanza matusi mzee.
Si matusi.
Ni matusi hayo mzee.
Weka simu dogo.
Kwa sababu kama mimi ndo nimedhulumiwa alafu wewe unaongea matusi, kumaanisha wewe na mtoto wako mko njama moja.
Kwa hivyo mimi tulikuwa na Omari tukiuza jiko.
Inaonekana mlikuwa njama moja.
Sasa huku nyumbani wewe ulikuwa hujafuata nini?
Chenji yangu.
Kwa nani?
Si ni kwa Omari na babake.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ndio unamfundisha Omari.
Namfundisha vipi wakati yeye ametoka nyumbani?
Mimi ndio nilokuulizia wewe jiko mpaka wafuata chenji kwangu.
Lakini si wewe ni mwanao. Unamfuga vibaya yule mtoto kama ni hivyo mzee.
Sasa wewe
usinote kidole kidole
sikuoteshi kidole nakwambia wewe.
Lakini sasa kidole hicho ni kibaya, wengine hawaoti.
Sawa. Lakini wewe ndio unamfanya Omari akawa hivyo. Mbona umenunua jiko?
Sasa ametaja baba. Na baba si ni wewe? Mzee mwanao mwambie mwanao nikimuona mimi nakata hiyo shingo yake hiyo.
Sasa kijana wangu, mimi nataka nikufunze kazi. Manake hapa mtaani Mariakani kuna mitaa mingi sana. Manake usione hivi Mariakani ni kubwa. Na huu mtaa kama vile uona Njoro, una vijana ambao wana shida sana. Wahuni wengi. Ukienda huku unaitwa Kamunyuni, huko Kamunyuni pia nako kuna mambo mengi sana. Lakini sasa natekana katika haya maisha sasa hivi, usione ni sifa ati kuingia kwenye polisi, yatekana uwe mjanja, tena uwe mjanja sana. Nataka nikuelezee vile kuna ujue tofauti, kuna askari na kuna askari mrefu. Askari mrefu sio yule wa kila wakati ukipata watu unashika watu na kuwapeleka stesheni. Unajipatia kazi nyingi za kwenda kotini kila wakati. Inatakikana unacheza na akili. Unashika mtu ukimuona yuko vizuri, kosa lake ni dogo, anajitetea. Akijitetea unachukua kitu unatia mfukoni.
Unajua Hadija. Yule pale juu yule cheupe.
Oa, mimi nimefanyiwa sasa hivi na huo Omari ambaye wanashikana nao huyo mama Marumuni wa hapa down sasa.
Nini mwanangu?
Omari anafanya nini? Unataka kumtoka
Ngoja.
Vipi nani tule vipi kwa ndani?
Tulia mwanzo tueleze wewe vipi bana?
Omari amenisalitiia nasa.
Mwanangu, huu ni unyonge huu. Huu ni unyonge ambao anza kutuonyesha Omari.
Anachukulia nini huyu jamaa? Anachukulia vipi mwanangu? Huyu jamaa mavi.
Kisu hicho sasa ya mguu kisu kwa chapata hapa paka hapo mwanangu. Hapa paka hapo.
Tulieni, tulieni jamaa. Tulieni.
Unajua nini? Sikizeni. Kitu cha kufanya ni nini? Twendeni paka kwa babake. Sote wanne. Twendeni paka kwa babake.
We, babake.
Babake Huyu mzee Mapengo.
huyu ni mjua mimi. Hapana, hapana. Babake ni mkorofi kama nini? Mwanzo ukienda hapa anakuona kama mavi, atakusikia hata moja. Mwanzo yule ni mkorofi kinyama.
Sina hisia hata mngejaribu kumtafuta yule angenikosa.
Angalia. Unaona kama majirani. Hawajawahi sikia hapa tukipiga kelele. Sasa mimi sijui hizo kelele.
Lakini si ati wewe huyu amekwambia mimi nisaidie, wewe una lazima umpeleke kituo. Ukifika kule OCS ndo anachukua ile pesa yote anaweka mfukoni, wewe unabaki hamna lolote. Mwanzo OCS mshahara wake ni mkubwa. Wewe sasa umechukua loan, umejenga kanyumba kako. Ukifika mwisho wa mwezi unalipwa 2000. Ndio unaona dakika mwisho unashikwa na depression, mawazo yanakupanda mpaka unataka kujimaliza. Sasa takana uwe mrefu.
Sasa mkubwa, mimi maneno yako nimeyasikiza.
Japo nina swali.
Naam.
Kwenye ile dili tuko sisi peke yetu ama na wakubwa wetu pia wako ndani?
Wewe dili ni yangu mimi na wewe. Kama kutakuwa pengine mfano umetumwa na mkubwa amekwambia nenda mahali fulani chukua, wewe utaenda uchukue umletee. Lakini kama ni mimi na wewe, ni mimi na wewe ndio tunafanya hiyo kazi. Na saa nyingine unatoka peke yako, ukienda ukipata kitu pia unachukua. Hiyo ni yako.
Alafu kingine, ni vipi changamoto zake? Maanake kila kitu kina changamoto.
Changamoto sasa ni uwe makini. Usichukue pesa kiholela holela, unakaa makini. Pia unajua sisi pia tunachunguzwa. Unaweza kuwa kumetumwa watu waje watuchunguze sisi, wajifanye hao ni wahalifu. Kwa hivyo ni uwe makini, uangalie mtu, je, huyu hii pesa nikiichukua naichukua nani huyu mtu? Kwa hivyo ni uwe makini sana. Sije ukachukua 2000 ikakufanya paka ukaharibu kazi yako. Umenipata? Lakini jinsi siku zinaenda utaelewa.
Sana wewe umetegea sana kuku Omari sana, yani kuku Omari sana yani wewe.
Sio kwa Omari, angalia. Hatuwezi suluhisha kitu.
Kwa mwanangu na wewe cheki tunaanza kukukataa mwanangu.
Hapana.
Sababu wewe cheki.
Angalia wewe.
Wewe mwanangu utakuwa uketi hapa kijiweni mwanangu, unatuletea usila mavi.
Wewe unaonekana na wewe kimoja kama Omari wewe. Wasikia? Wasikia? Wewe yomtetea sana.
Unatuletea usila mavi, utakuwa uketi hapa kijiweni. Ah, mwanangu huyu ni mwana wetu huyu.
Sasa muongea hivyo na hapa mwenye nguvu ni. Si huyu ndugu yetu ndo ametegwa nilo jambo. Sawa. Umekutana naye ukaponyoka.
Nimeshukua kisu hichi saizi ya mguu, kile kisu cha kuchinja ng'ombe kile. Sengi kwa sina hii simu hii.
Hujaumia lakini mwana.
Hajaniumiza mahali.
Hujaumia.
Hajaniumiza.
Hebu simu haijavunjika.
Simu iko sawa.
Anakuwa tulete unyonge.
Sasa wewe
Sikizeni. Hapa hakuna mwenye anamwezi Omari. Hata kama nguvu unazo lakini Omari sina kisu.
Ah, amenikosa nacho hicho.
Omari ana kisu saizi yake.
Kisu kikubwa.
Cha kufanya wewe ni kitu rahisi. Sawa. Tukipishana kelele hapa tutasaidiana.
Kabisa.
Mwenye ametokewa na hilo jambo hapa ni ndugu yetu. Tufanyeni hivi. Huu mtaa una wazee. Huu mtaa una wale mabalozi wale. Sawa. Tukisema sisi tukamfisi Omari, hata kama tutammoja atamshika mguu mwingine mguu mwingine mkono, lakini anapanga.
Vipi bwana balozi? Nikuulize bwana balozi, hapa mtaani nyinyi mnafikiria vipi huu mtaa?
Kwa nini?
Mtaa umeharibika, hamuoni bwana balozi? Bwana balozi.
Hivi unavyoona basi niko mbio hivi. Kichwa kimejaa mambo. Mkutano tutapanga mkutano mkubwa sana. Utafanywa hapa.
Wachelewa nyinyi.
Kwa vijiji vyote tena, si Njoro, si Kamunyuni, si Mgili, si Msufini, si wote mpaka wa Mwareni wote watakuwa hapa.
Wachelewa lakini kwa sababu nikicheki huyu mama huyu, mama amelemewa.
Kweli bwana Buku, haya mambo mama ni kama amemlemea.
Mama amelemewa, hawezi, hawa vijana hawawezi. Hawawezi kabisa.
Ukibeba panga sasa hivi ukisema nenda kwa Omari, ukikutana nao jirani utaambiwa umeingia kikosi cha wao, si ndio? Naona hapa tuelewane. Cha kufanya ni hivi, tuende tuambie wale wazee. Tukitoka hapa tu tukutana na mzee mmoja tumwambie ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Waeke mkutano.
Tuweke mkutano wazungumze kuhusu.
Alikuja mama sema ametuchokesha bana.
Nasikia ni mwanangu. Nasikia ni mwanangu, acha nikwambie ukweli.
Lakini kufanya nini?
Acha nikwambie ukweli.
Ametuchokesha bana, mtu unajua.
Msikize huyu.
Angalia.
Sikizeni, sikizeni.
Angalia.
Tutoke hapa ukikutana na mzee mwenye heshima zake. Si babake Omari tafadhali. Yule mzee mkimwambia huu mtaa unakorofika. Unakutana unamwambia watafute siku yao. Hata kama watu wa serikali. Mtaa wa Njoro, mtaa wa Kamunyuni. Sawa. Njoro si Kamunyuni, Kamunyuni si Njoro.
Kabisa.
Wakutane, waongee vile watasuluhisha mambo yao. Kama watatuita kwenye huo mkutano sawa. Lakini hapo tuendapo wakisikia Omari amechoma, wasije wakasema ni vijana mtaani. Sababu ile dawa yake ni mwisho ni kuchoma.
Ni hivyo tayari, si chengine.
Ni hivyo. Ah, twendeni. Sababu kisi chenye yako nacho hatuwezi, hata twendeni.
Na hata kuwa.
Kutoka hapa tuandamana sote, si ati kila mmoja peke yake.
Tuandamana tu. Najua una pressure.
Twendeni, twendeni sasa, twende.
Najua twendeni. Lakini tukiwa wengi.
Uende wapi wewe? Ndio umefanyiwa vipi sasa kwenda?
Twendeni, twendeni. Twenda wote sasa hivi.
Wewe cheki, twende kwa mzee wa kijiji. Tukaangalia mambo kama tutaika sawa.
Twende mwanangu, wewe mwanangu utakaa vipi?
Sawa. Wacha unyonge. Wewe vipi bana?
Usipita mbele.
Ati twende wewe ndio umefanyiwa, twende huku.
Twendeni, mwogopa nini tena?
Twayaona hayo. Ndio mambo ambayo tunataka tuyashughulikie, tuyaongee kwa marefu na mapana ili huu uhalifu tujaribu kukomesha hapa mtaani.
Mimi kwanza natamani kama ningekuwa kwa hiyo kabineti. Kwa sababu bana, mimi kila nikitembea hivi roho yangu inaumia sana.
Ombi lako limefika. Bas, sasa wewe ombi lako limefika. Ombi lako bwana Buku limefika.
Mimi siwezi pigwa ngeta.
Mimi nishalibuku hilo. Bwana Buku, nishalibuku ombi lako. Na liweke kwenye katika mabuku yetu. Na wewe utakuwa katika hiyo kamati.
Kwa hivyo kutabirika jambo bwana.
Mimi bwana, mimi hiyo cabinet nikiwa hapo, hawa watu tutachafuka.
Mimi nakujua buku wewe.
Watanifunga hawa. Wala mimi sitanyamaza.
Wewe. Mimi nakujua mambo yako wewe.
Sasa ndivyo mzee.
Haya haya.
Haya.
Sawa bwana.
Haya bwana.
Wewe. Sasa ulikuwa wapi basi toka asubuhi? Nimekungoja wewe. Ulikuwa wapi toka asubuhi?
Wewe nisonge.
Leo ungenipata ungefanya nini? Ama
Vipi?
Omari.
Fanyeni mpango, leta simu hiyo. Nipe simu hiyo.
Omari ni nini?
Leta simu.
Omari simu.
Oya, leta simu. Leta simu wewe, leta simu.
Omari, sisi watu wako mtaani mbona?
Nipe simu.
Bwana Omar.
Leta simu, acha ujinga.
Wewe haya shika simu yako.
Omari, sisi ni watu wako mtaani, mbona unatufanyia hivyo?
Wewe hatujuani mimi na wewe, hunijui kwetu kabisa wewe.
Sisi kama dada za
Lakini
Omari,
Wasikia wewe?
Omari, sisi watu wako.
Omari, sisi unatujua lakini
Omari, sisi watu wa mtaani hapa jamani.
Wewe.
mbona unatufanyia
Wazingua paka watu wa
Wewe
hivyo?
kule paka watu wa kwetu.
tuhusiana mimi na wewe. Mtu wenu wa mtaani wapi?
Nyamazie.
Sasa naomba mnisikize kitu kimoja hapa. Naomba mnisikize kitu kimoja. Mimi ndo naongea peke yake hapa.
Hapo ndio nimekupata. Shikamoo mwanzo balozi.
Baba.
Sasa mimi nilikuwa na mambo kidogo kwa nataka kuongea nawe balozi. Mwanzo pia mimi naitwa Abduli.
Kwanza waitwa nani wewe? Abduli
Wewe nakujua bwana balozi. Hata mke wako namjua. Si mtoto wako anaitwa Viki. Viki ni rafiki yangu sana.
Haswa haswa Viki.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia hivi bwana balozi. Mimi nilikuwa napita pita zangu. Kuna kijana wetu Omari huyu mhalifu.
Omari.
Jaribu kunipiga ngeta hata simu yangu sengi kwa sina hii.
Wapi?
Hapo mtaa wa pili hapo kona kwanza wa pili hapo.
Na shida yangu ndogo. Ndogo tu. Kinimalizia shida mimi na simu zenu taratibu.
Omari, shida zako zinatuhusu nini wewe?
Oya, oya, oya. Oya. Oya, wadesha ongea sana najua.
Msikize, tunamjua.
Lakini hafai kutufanyia hivyo. Sisi ni dada zako wa mtaani Omari.
Sasa naomba nisikize wewe.
Mbusi wamuona.
Rudi hapo keti. Mimi nina shida shilingi 300 tu.
Sasa Omari, shida zako wewe zinatuhusu nini?
Oya. Mimi naongea alafu ananiambia shida zangu sijui nini wewe.
Zinatuhusu.
Nyamazie wewe kama mpe.
Fanya mpango.
Wewe fanya hivi, mpatie kama unayo. Atakuumiza huyo, mpe.
Fanyeni mpango faster faster basi.
Omari, Omari, hapana, hii pesa nilikuwa nayo ni ya chakula.
Toa bwana.
Sijanunua hata makaa.
Changamka changamka wewe.
Mimi nitakula nini Omari, mbona unanifanyia hivi?
Oe. Oe, nitakufanya mbaya wewe, nitakufanya mbaya wewe. Leta pesa hiyo.
Mungu tu ameniokoa sasa ndo nikaponyoka ponyoka nikakimbia.
Tena umesaidia naye kikimo, lakini Omari angekuumiza yule.
Ndivyo. Amejaribu kunipiga ngeta, alikuwa na kisu sasa ya mguu amenikosa nacho cha shingo hicho.
Allahu akbar. Pia wewe amekufikia.
Amenifikia sasa hivi, hata nimetoka kuongea na rafiki zangu hapo, nilikuwa tuamua nio tumtokee kwao, lakini kuna mwingine ndo akasema kama tukaamwana tukipata na balozi ama mzee wa mtaa ama mzee wote tuongee, muite mkutano hapa.
Vile wewe ushaniambia basi mambo yatatendeka.
Ni hivyo sasa.
Pole mwanzo, pole. Pole. Sisi kuna mkutano ambao tutapanga mkubwa sana. Mje na nyinyi.
Lazima tuje tuongelee hili swala, maana si jambo dogo hili.
Tulijue hili swala litakuwa namna gani.
Tuli nyingine.
Shukuru, shukuru.
Nashukuru sana mimi, nashukuru sana.
Shukuru. Haya pole bwana.
Sawa.
Haya mambo tutayaongea, pole.
Sawa sawa.
Waambie wale vijana wenzako tunapanga mkutano, nimeambia mkutano balozi, balozi apanga mkutano na mambo yatakuwa sawa.
Nitawaambia kabisa. Bila sifa ingekuwa Omar tuweza muamulia sisi na wale rafiki zangu.
Msichukue sheria mkononi, msichukue sheria mkononi.
Ndio maana nimekuja nikakwambia sasa hivi.
Basi hapa ni balozi amefika. Na mimi ni mchapakazi.
Sawa.
Likiwa kwangu halilali mimi.
Ah.
Ni sawa.
Sawa.
Pole pole pole.
Basi acha niingie hapa nyumbani mimi.
Haya haya.
Sasa Omari, mimi nitakula nini kupate?
Nipe pesa hiyo. Leta hela wewe.
Wewe mpe, nimekwambia umpe, wewe
Nitakula nini? Nitakula nini mimi?
Wewe fanya mpango, fanya mpango na wewe.
utaumizwa. Mimi sina pesa.
Nitakula nini? Omari.
Changamka wewe.
Bwana sina pesa, iko hapo kwa kava.
Sisi ni watu wako wa mtaani, mbona unatufanyia hivyo kitu tunyesha hivi sasa?
Wewe nyamaza, nimekwambia unyamaze, mimi ndo naongea peke yake hapo. Umesikia wewe?
Sawa, ni sawa.
Unaona mambo mengine, mambo mfanye vitu taratibu, nataka nitumie nguvu.
Sisi tumekupa pesa ni basi tupatie simu zetu inatosha.
Kwa leo nitawasamehe, simu naziacha, tutazirudia hizi.
Lakini Omari si vizuri, Omari.
Nipe hiyo chwani Omari, si umesema 300.
Omari si vizuri. Si vizuri.
Chwani yangu jamani, niletee, utakufa maskini umbwa wewe.
Si vizuri, ukatoka wapi? Ametoka wapi?
Mimi mwenyewe namuogopa.
Hai, sasa mimi nitakula nini jioni? Pesa yenyewe ndio hiyo imeenda.
Umetoka shule kweli?
Basi nimetoka shule.
Wewe hujatoka shule. Hilo siliamini. Kama ukweli umetoka shule.
Ah, basi utabidi uamini, maanake ndo hivyo.
Sikiza. Kwa sababu habari ninazozisikia ni kama hufiki shule. Na unaambiwa Lisemwalo lipo, na kama halipo linafanya nini? Na kama halipo linakuja. Habari ninazosikia kama ni kweli, ujue mimi nitaenda kuketisha baba yule mjomba wangu, nitaenda kuketisha na nitamwambia kuhusu wewe.
Sasa ndo nakwambia wewe ushakuwa CID. Kwa hivyo kama wewe umeamua kwenda, nenda.
Aha.
Nenda kaseme.
Aha. Kumbe umejua naongelea nini, ndio maana unasema naichunguza.
Wewe nichunguza, mimi kama shangaa waongea maneno gani wajua.
Umejua naongea nini?
Wewe ndio umenishangaza wewe, mara sijui nini, mara yani kumaanisha kuwa nifuatilizia ukinichunguza.
Kwa sababu uko na tabia mbovu.
Ya tabia zangu mbaya vipi?
Eh? Wazazi wako huonee huruma.
Tumwambie kwa maana atajuaje kama si hatutamwambia wenyewe.
Tumechoka kabisa, mambo gani haya? Odi! Odi!
Karibu karibu.
Odi, ama mama njoo. Tumekuja.
Mbona leo mna kelele hivyo, mna shida gani?
Nakwambia tumechoka, kwani hichi kijiji hakikaliki na amani?
Yale majanga yametupata. Vile unavyotuona hapa sisi damu zinatuchemka.
Kuna nini?
Mama, kisa maana mtu mmoja Omari.
Omari.
Mama, Omari ametupata na huyu. Huyu ni mteja wangu, amekuja pale nyumbani mimi namsuka. Ametuona tumekaa tunasukana, mimi kaja nipiga na panga hapa. Unaona hapa mama? Mkono umevimba kishenzi, yani vile naumwa.
Hiyo huyu Omari amekupiga na panga.
Omari mtoto wa mzee Rashidi.
Yaani hapa amekupiga na panga.
Mama hata unagusa, mama unagusa. Hapa panauma kishenzi.
Pole.
Alafu vibaya. Kachukua pesa zetu, kavaza simu, unaona amezichukua zote. Mama, tutaishije katika hichi kijiji? Tutaishije kisa maana mtu mmoja? Kwa sababu nimechoka.
Yaani huyu Omari yuataka nini lakini? Yaani Omari huyu huyu.
Mzee mtoto mzee Rashidi.
Huyo kengine mama, mimi natoka mtaa huko nakuja Songwa. Hiyo pesa ya kusongwa amechukua, fare yangu ya kurudi pia amechukua. Hivi niambie nitaendaje mimi nyumbani? Nitaenda vipi?
Maisha gani mama?
Kwani huyo Omari ana shida gani? Cover pia amechukua, sasa hivi nimebaki tu na simu. Hivi huyo Omari kama alikuwa anataka pesa, kwa nini asifanye kazi? Sisi wadada wenyewe twajituma, twang'ang'ana huko. Pesa aje achukue yeye, kwani yeye ni nani? Kama yeye ataka pesa, sasa atafute za kwake. Eh? Nakwambia Omari amenisinya mama, na kama hamtachukulia suluhisho sisi wenyewe vijana kwa hasira zetu wenyewe tutachukua maamuzi magumu.
Kabisa.
Mimi nitaenda mpaka shule na nitawaambia walimu kama ni kweli unachokifanya, kwa sababu hata sidhani kama wewe umefanya kazi ya leo.
Nenda, nakwambia nenda, nenda sasa ufike. Kama hata tikiti nikupe. Nenda.
Kwa nini usiseme hutaki kusoma tayari kuolewa? Una tatizo gani wewe?
Kama mjomba. Tatizo langu ni wewe, mbona nichunguza?
Unajua wewe ni dadangu wewe.
Dadangu, tulizaliwa sote.
Mimi naweza kuchangamkia sasa hivi na babako hanabii chochote hivi.
Tulizaliwa sote, tulizaliwa sote.
Yaani wewe tabia zako, inakusoma. Na kusoma ujue na kuangalia ujue.
Angalia usiniote wote, wewe shika njia zako uende, nenda.
Utauponza mdomo wewe.
We mdomo si nilizaliwa nao wa kuongea.
Utaponza mdomo wewe.
Mdomo nilizaliwa nao wa kuongea.
Yaani wewe unaweza kunijibu mimi ovyo. Kofi wewe.
Hapo achana na mimi, hebu fuata shughuli zako.
Mimi wewe ni dadangu, unaweza kuweka makofi sasa hivi.
Fuata shughuli mimi. La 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 la, huyo kwenda kwenda muangalie kwa.
Kwenda zako huko. Nenda kalale. Hili jinga kweli hili.
Omari amezidi. Yaani mama nasikia vibaya.
Amezidi.
Penye utaingia Omari huyu. Penye utakaa kunywe maji na amani, Omari amefika. Chochote utakachoshikilia yuenda nacho. Kwani Omari ana shida gani?
Ni sawa mama, pole kwa hayo yote aliyowapata na poleni sana. Na pia mmefanya jambo la maana sana kuja kwangu kama mama mtaa.
Ndio maana tunakupenda, maana sasa unatushughulikia.
Kwa hiyo mimi naomba mutulie kwanza. Lakini huyu Omari mimi kila siku napata kesi zake, kila siku napata kesi zake. Juzi nilimfuata babake, Mzee Rashidi, Omari mwanao hasikii, mwanao anafanya uhuni kwangu kijijini, lakini Mzee Rashidi ni kama yeye anapendelea haya mambo ya mwanawe.
Yuamtetea.
Sasa basi mimi naomba mtulie. Hili jambo mimi nitalifuatilia kama mama mtaa.
Ni sawa.
Nitamwelezea balozi, basi tuyaongee na tujue tutaitisha mkutano, tuwe na kikao na wanakijiji wote, nitawataka muwe pale.
Ni sawa.
Kwa hiyo naomba kwa sasa mkatulie, muwe na amani kidogo, lakini hili swala la Omari mimi limenikinaisha kabisa, yani hapa mtaani.
Mama limekukarinaisha pole pole. Mbona sisi ndo limetufika hapa kooni? Yaani tunatamani tumshughulikie sisi wenyewe vijana.
Sawa mama, lakini sasa mama, hebu angalia mimi sasa hivi hapa naenda kulala njaa. Mwenzangu ndio huyo, hana mbele wala nyuma. Pesa hizo zenye nilikuwa zimechukuliwa ndio zilikuwa tegemeo letu, tunafanyaje?
Haina neno, tutasaidiana hivyo hivyo. Wewe mama wa tikiti, tutajaribu tusaidiane ili ufike nyumbani. Lakini kwa sasa niachieni mimi haya mama. Nipeni huu muda kidogo, nyinyi nendeni mkapumzike, basi baadaye tutawakilisha hayo mambo yetu.
Ni sawa mama.
Naomba mtulie, msiwe na hamaki.
Sawa. Heshima yako mama, heshima yako ndio maana tunaenda. Lakini Omari angejua sisi ni akina nani.
Babake tutampelekea maiti. Tumechoka kila wakati anamletea mwanao.
Marhaba.
Sasa hivi.
Yupo ndani huko na shughuli zake.
Oh.
Kuna nini?
Nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Tuziongea tu hapo. Tuziongea.
Nilikuwa ni faragha kidogo, sitaki mkaza.
Oh, faragha.
Nilikuwa ni mimi na wewe tu, mambo yetu na.
Haya sawa. Twende. Kuna yapi tena?
Sasa mjomba, nilikuwa nataka nitoke kidogo, lakini kabla sijatoka nilikuwa nataka nikuone. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuelezee. Ndio maana nikakwambia ni faragha.
Ni wewe nieleze tu mjomba.
Sitaki mkaza asikie kabisa.
Usihofu, nieleze.
Mimi nilikuwa nataka kukuelezea kuhusu yule mtoto wako. Unajua yule unavyodhani hapa ameenda basi ameenda shule. Hafiki shule. Hafiki shule. Na si hafiki shule tu. Anaenda kwa kuna kijana mwingine huwa ndo anatoka naye. Kijana tu ovyo ovyo tu hapa mtaani, hata mwenyewe hata ukimwangalia maisha yake mwenyewe hawezi hata kumsaidia chochote.
Huyu Viki huyu?
Huyu huyu.
Sasa mjomba, haya maneno umeyajua kutoka lini wewe?
Mimi nimejua tu juzi.
Na mbona hujaniambia mjomba? Mambo yaharibika hapa mjomba.
Omari huyu. Onekana kuna mtu ashamtandika tayari. Na zile nguo sasa hii tayari. Nijifiche hivi sijakaniona. Onekana kuna mtu ashatandikwa tayari na mapema. Maana Omari namjua huyu. Madera madera tayari. Mimi najua pale ndio usanyamia, apate kwa ajabu aenda kachonga. Lakini zake siku hizi ni 20, 40 tena.
Karibu.
Kumbe wewe shemeji.
Niambie shemeji.
Kwa mzima?
Poa, mambo?
Za masiku.
Nashukuru.
Basi mimi nimetoka huko mtaa wakati jua la waka huko lina kiu huko naomba maji.
Untoka wapi shemeji yangu?
Pole, naomba maji.
Sawa. Pole shemeji yangu, karibu.
Asante.
Uko utokako kwema
Kwema kabisa. Jua la waka.
sana. Hali sijui mvua yataka kunyesha.
Mimi basi asante kwa maji.
Karibu.
Asante, mimi nilikuwa naenda zangu hapa.
Jamani shemeji, ngoji tukatulia tulia kwanza.
Mambo yangu hapa.
Masaa ya lunch ndo haya shemeji yangu.
Asante nyingine. Unajua mimi lazima nile.
Ha, shemeji.
Nini?
Sasa hivi ninatoka kufua ni madhara yangu hapa, hata nusu saa haijapita. Madhara yangu ninatoka kuyanika sasa hivi jamani. Mungu wangu.
Angalia, jana kuna mahali nilikuwa nimeenda, hata nilikutana naye Viki, alikuwa ametoka shule. Nikamwelezea na vile ile mdomo ambaye aliniambia, yani mjomba, kweli inaniuma. Alinitusi, anaongea haya, anaongea haya. Nikasema lazima nifike kwako. Ndio maana nimekuja kukuelezea kile anachokifanya ni mbaya sana, kwa sababu inaniuma hata mimi kumuona anaharibikiwa, lakini yeye mwenyewe hajui.
Umefanya vizuri mjomba kunielezea haya mambo. Wacha niyaingilie kwa utaratibu na umakini, nijue mbivu na mbichi. Hapa yatajulikana hapa. Wachana na mkazako. Mimi nitadili nayo Viki.
Jua mzazi wa kike lazima ataficha mtoto wake wa kike.
Ukweli hapo.
Unapaswa uketi naye wewe umweleze.
Kweli.
Umweleze, umwambie mtoto wangu mimi ninang'ang'ana. Unajua yule mkasa yeye haja yake yeye anangoja chakula tu ale ashibe, lakini wewe ndio unang'ang'ana kumfundisha yeye.
Sasa wewe niwachie mimi hili jambo. Wacha nilishughulikie kwa makini na ustadi. Nijue chanzo ni nini na kama tupata suluhu pia nijue suluhu ni namna gani. Wewe ufanye vizuri sana kuniambia mjomba.
Ni sawa.
Haya mjomba, wewe wai.
Ah.
Umefanya jambo la busara na la maana sana.
Sawa.
Huo ndio utu huo uliofanya wewe. Weka wai.
Sawa sawa mjomba. Sawa.
Tutaongea kwa simu.
Ah, sawa.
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 Haya.
Jioni.
Haya.
Jioni.
Mbona mimi nimekuja na sijaona nguo hapa, nguo zimepotea vipi?
Haki ya Mungu shemeji, nakwambia ninatoka kuanika madera sasa hivi, nusu saa haijaisha.
Ah, mtaa nao. Unasema sasa hivi?
Jamani, mimi huu mtaa, Mungu wangu. Nzuri kaka, samahani. Habari yako? Nikuulize, pengine kuna mtu umemwona akipita hapa akiwa amechukua madera, amebeba madera ama amebeba furushi lolote?
Mimi sasa hivi napishana na Omari hapa Madera.
Omari huyu mmoja, Omari.
Madera hata alikuwa na doa maji.
Omari yule babake
Shemeji mimi.
Ile ambayo kule chini.
Kwa hivyo Omari ameamua kunifanyia paka shemeji yangu
sasa hivi.
Jamani, mimi shemeji, mimi nimeisha jamani.
Au wewe hata usijali, angalia usijali, haya mambo nitamaliza. Mimi nitakuhakikishia madera yako utapata leo.
Jamani shemeji, mimi nitakuja
Au usijali, usijali.
Kwani ametoka kwa sasa hivi hapa.
sasa hivi. Nani kata nusu saa alikuwa hata hayajakauka.
Au usijali.
Napishana nao huko yakimbia huko chini.
Asante bro, asante. Angalia hiyo ishaisha. Si ameiba sasa hii?
Sasa hivi nusu saa haijaisha.
Ngoja basi nimharakishe nimpate hapo mbele.
Sawa shemeji, sawa.
Sasa
Jamani, Mungu wangu mimi.
Wewe mwanangu Omari na yule mangu mchongo.
Mwanangu vyombo vyenyewe hivi. Asubuhi pichi mwanangu, napiga kona tu hapo. Kuna madha amejisahau. Sasa unajua nini? Mimi nakupanga hapa mwanangu. Hii ngoma uza. Lete bango mbili.
Umetoa wapi bado salama maji?
Mwanangu niamini mwanangu.
Usije kwa umeanua.
Hiyo vitu ni vyangu mimi mwenyewe.
Nakuaminia Omari.
Mimi nakupa hiyo kitu. Umeelewa?
Nikuelewa.
Wewe niletee tu bango mbili peke yake.
Sasa hii kitu
Wewe vipi jamaa? Swali unasemaje? Nini mbaya?
Naona jamaa umeamua tu kabisa kuharibu mtaa.
Oe, wamuelewa huyu?
Simuelewi kuendelea nini?
Sasa bwana, mimi nina issue. Na issue kama nataka kukuelezea, kama utakubaliana nayo tutaifanya. Ushaelewa? Sikulazimishi lakini. So issue ni hivyo afandani. Hapa ukimshika makosa. So kila mtu ukimshika utampeleka ndani.
Ni kweli, ni kweli.
Ushaelewa?
Hiyo ni kweli, naongelea kweli.
Na wengine ukimshika mkalishe chini, mwambie wewe bana jitetee. Hope unajua kujitetea unamaanisha nini sio?
Naelewa, naelewa sana mkubwa.
Yeah.
Wasalimia mimi Modi. Njoo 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 njoo. Marhaba njoo. Njoo.
Kuna nini mkazi? Haraka hii.
Ulianza lini wewe na mjombako kwenda faraghani?
Mimi?
Wewe kwani nani mwingine?
Hapana, hapana. Mimi sijaenda faragani na mjomba. Haya, mimi nimejitayarisha tu pale, nikatoka nikamsalimia mjomba hapa alikuwa ameketi na nikatoka nikaenda zangu. Ah, mimi
Yaani unakataa kamba hisi kukuona wewe? Ama nimekufananisha?
umeniona. Wapi basi?
Mimi nauliza mlikuwa mwazungumza nini na mjombako hapo nyuma?
Ah, tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tuna mazungumzo, tumeenda kidogo, tulikuwa tuna mazungumzo ya mimi na yeye, kuna vitu tulikuwa tunaongea. Sasa ulikuwa huwezi kuvisikia, ni vitu vya kiume yani, tuseme.
Halafu hebu nieleze wewe ulikuwa umeeleza mjombako nini kuhusu Viki?
Maana nimekusikia ukimtaja Viki. Viki ana nini?
Viki nimemtaja tu kwa jina nani, kwa nani ile bahati mbaya tu, lakini hata hakukuwa na jambo lolote la kwa eti nini. Hata hakuna kitu kibaya.
Vilianza lini? Yaani wewe umtoe mjombako hapa, umpeleke huko mkazungumze. Ni kipi hicho ambacho ulikuwa hutaki mimi nikisikie?
Juzi sijui jana hata si juzi. Yule ba mdogo nao ataka kumtoa simu tabia gani mazee Omari?
Wewe mtu yeyote mimi akipata na mimi muda wa kazi ni muda wa kazi. Ushanielewa lakini?
Wewe sema kilichokuleta unatakaje?
Wewe Omari, malizana naye.
Sasa wewe kama unataka kujichanganya uniambie.
Wewe Omari mwanangu sana. Wewe unakuja na issue gani?
Sasa mwanao kivipi na hata ametoa si hata hizi nguo ametoa mtu tayari kuna mtu analia.
Wewe umejuaje kwa hizi vitu nimetoka kununua?
Kwani ni mtoto wa kike wavaa nguo madera?
Watu ufala. Wewe sema umeletwa na nini hapa?
Hizi tabia zingine jamaa. Si ujitume tu utoke mtaani upige kazi za mjengo ndugu yangu.
Fanya hivi bro. Jikate. Jikate tu taratibu nitakufanyia sasa hivi. Jikate bro.
Bichi letu hili.
Oya, mimi nakwambia nenda bro.
Maana ukitaka kula vizuri wewe kula na wauni. Lakini ukitaka kujifanya mjanja itabidi umengoja mshahara mwisho wa mwezi.
Exactly.
Sasa wewe ukishika mabusu mkaisha chini mwambie wewe mtetee. Kama anaweza kuwa ukipata matakuwa 500, 200, 100. Muhimu amejitetea, lakini yule mwenye atakuwa amekosa kabisa anasema yeye hana. Haina shida, wewe mpeleke ndani. Amalizana na serikali.
Hiyo ni kweli.
Sasa wewe kwa upande wako unaonaje? Kama utakuwa uko tayari niambie, tuanze leo. Ama pia kama unataka kungojea mshahara mwisho wa mwezi pia sina shida, nitakuacha.
Hiyo naona itakuwa sawa juu sasa unajua ngoja ngoja matumbo nayo inaumia. Kuliko sasa tukae tuingojelea mshahara mpaka tujui lini yenye itatokelea sasa tena hiyo mshahara.
Wewe uko tayari?
Hii niko tayari nayo kabisa.
Unajiamini Sasa haina shida basi.
kabisa kabisa. Haisikupe shida hiyo. Haina wasi afande. Haina wasi.
Haya jamani, wazee wenzangu, japo ni kwa muda mfupi lakini tumeitikia mwito.
Kweli.
Sasa wewe usiketi na kitu rohoni ambacho kusumbua, sisi tumefika hapa Kwa sababu yako.
kwa sababu yako.
Jamani, mimi nashukuru kwanza kwa kuitikia huu wito. Japo ni huo wakati mdogo sana, lakini nashukuru sana mmefika. Na hapa swala muhimu zaidi ni kuhusu haya mambo yanayoendelea hapa kijijini kwetu. Mimi kiupande wangu kama mama mtaa, haya mambo yananilemea jamani.
Utayajua, utayaona.
Ni mazito kwangu. Ndio ni madogo ndio, lakini nayaona sasa hivi yanazidi kila kukicha. Mimi napokea malalamishi, kesi kila siku. Hata hivi sasa hivi tu kumekuwa na wasichana wawili wamekuja hapa. Wameporwa. Tatizo ni kwamba huyu anayehusika zaidi ni Omari, mtoto wa Mzee Rashidi.
Omi.
Huyo Omari.
Si ndio mkubwa wa kikosi?
Sasa Huu uhalifu kila siku, uhalifu kila siku, mara amechukua simu, mara ameiba majiko ya watu.
Yeye ndio ring leader.
Na swala lingine pia ni hawa watoto huku vichochoroni. Watoto wa shule mara wana matatizo, sijui wamefanya na nini huko vichochoroni. Yaani huu mtaa umekuwa kila siku hauishi visa. Hakuna amani. Jamani, hili swala mbona lazidi kuwa gumu? Mimi nalemewa kama mama.
Kweli.
Kwenu naomba msaada, hasa kwa wewe balozi. Angalau haya maoni leo tujadiliane, basi tuone tutapata mwafaka vipi.
Sasa wewe hapo usihofu. Usihofu.
Sisi tumefika.
Kama ni mkutano itabidi ufanywe tena kwa haraka, na wewe vile vile pia pale mahali ambapo umelemewa itabidi upate mwenzako ambaye atakusaidia.
Ni kweli.
Sasa vitu vya kiume unataka ujue. Sasa nikakwambia si utasema na kutusi jameni.
Unanitusi mimi? Hebu nielezee nisikie.
Lakini sasa mkaza ni mambo ya nini na mjomba tunaelewana.
Wewe na mjomba.
Nini na mjomba siri yetu.
Ndio mwende huko. Swali langu ndio mwende huko. Si mngezungumza tu hapa.
Sasa mkaza kuna vitu vingine vya siri unataka ujue pia.
Vitu vya siri. Si mngeenda mbali huko kuzungumzia. Mbona mzungumzie hapa karibu? Alafu mbona mkamtaja Viki? Viki ana nini?
Angalia, tulikuwa Kuhusu Viki yuko shuleni kwao.
Ehe, kuna nini shuleni?
Shuleni kwao kulikuwa kunatakana mtu na wewe kesho kutwa unaenda kazini. Unaona? Sasa akabidi sasa mjomba ndo akanambia, ndo wakati namwambia yale maneno akanambia wewe utabidi uende kule shuleni kwa Viki.
Tangu lini mimi nikawa nimeshikika kazini nikashindwa kwenda skuli?
Kwa sababu ile ni mkubwa wangu.
Yule si ni mtoto wangu?
Sasa mimi sio mwenye makosa, mwenye makosa ni mjomba aliyeniambia.
Mbona anazidi kunichanganya? Yaani mimi niko busy kazini kwangu, siwezi enda kuangalia mtoto wangu shuleni. Kwa hivyo wewe ushakuwa babake sasa, waenda shuleni wewe.
Mimi naweza muonea kweli, naweza mtaja jina langu kweli na kitu kibaya. Siwezi mtaja na kitu kibaya.
Hebu nieleze kilichokuwa kinaendelea.
Badilika jamaa, badilikeni. Kama huyu ni best yako, ni mwizi, badilikeni naye.
Wewe ulikuwa semaje kwani?
Oya. Mimi nakwambia nenda bro.
Angalia, heri uambiwe ukweli Omari. Kila mtu, mama, wazee wanalia Omari, Omari. Badilika nawe bro.
Oh, mara atakutambiaje mtaani?
Oya, nenda mwanangu, nitakufanyia ujue.
Sawa?
Jikate,
Oh, ajikate.
Mimi najikata.
nitakufanyia mimi.
Lakini hivyo siku jamaa itaingiliana. Hivyo siku itaingiliana.
Oh, shamba ajikate.
Mtapigwa mapanga nyinyi ama mchomo.
Jikate bro. Fanyia sasa hivi wewe unijui wewe. Jikate bro.
Oh, tutakufanyia wewe.
Oye. Mimi nakwambia oya mwanangu.
Oh.
Sasa wewe cha kufanya malizana na hizi staff. Bango mbili mbili, wewe niletee bango mbili. Kwa mambo mengine wewe fresh.
Oh, nitakuaminiaje Omar?
Ah, nini mwanangu?
Naona kesi imeanza kuja pa bezi.
Ah, tulia mwanangu, mimi mwenyewe ewe mimi hakuna mtu atakuuliza.
Nakuwa nakuamini Omar.
Sawa mwanangu, tupatane basi.
Kuamini.
Sasa kama ni ajenda ziwe ni mbili, ni uchaguzi ufanywe ili tuongeze nguvu zako, alafu na swala la Omari, ili haya mambo tuyamalize.
Na tuona swala la Omar. Hata haya mengine yasije wasichana vichochoroni ni sawa, tutafuatilia, lakini hili ndo nyeti
Donda sugu ni hili la Omari hili. Tujue tutamalizana naye namna gani. Sasa ni kuita watu, wazee wa mtaa, wazee wa nyumba kumi, alafu wale mabalozi pia waitwe, wewe ukiwa hapo kutuongoza wewe. Hili swala tulifanye hapa kwa ujasiri mbele yake, tumwambie ule ukweli kinagaubaga.
kabisa. Hata yeye akiwa hapo hakuna kufichana,
Tujue.
Yule mzee ni mkali, yuatetea mwanawe ajabu.
hakuna kitu atatufanya yule mzee,
Wakati hapo katikati niling'ang'ana sana nifuatilie hili jambo la Omari. Ikabidi mimi nifike kwa babake mzee Rashid.
Umemfuata huko kwake?
Hata kama hukupigwa wewe na bahati.
Yale aliyonipata mimi ndio amekupata wewe. Mimi pia alinipelekesha yule mzee yule.
Yaani huyu mzee sasa, ikiwa huyu mzazi yeye yuatetea mtoto wake kulingana na vile anavyofanya uhalifu, huku nje mambo ndo yatazidi yaendelee kuwa vile alivyo.
Ama kuna faida uyaipata kutoka na ule wizi unaofanywa na ule ujambazi anaofanya.
Sasa zaidi ni kwamba mimi nilijaribu hata kumtishia, nikamwambia mimi nitahusisha polisi,
Tishiki yule, hatishiki.
Oh, polisi yuenda nao.
lakini huyu mzee
Hatishiki yule.
alikuja juu kabisa, akaniambia wewe nenda popote pale.
Fedhuli, fedhuli.
Yes, habari ya saizi baba Kemari.
Safi safi bwana, niambie.
Salama kabisa. Ndio.
Bana, wale jamaa jana walikuja kwangu,
Kina nani tena hao?
hii kamati ya mtaa
Oh, akina balozi.
wakaleta fujo sana.
Kisa kikubwa ni nini?
Kisa ni Omari. Alikuja balozi akatoka, hata haijapita kipindi kirefu akaja mama wa mtaa na vitisho kweli kweli. Ushanielewa labda?
Nakuelewa. Lakini jambo kubwa ndugu yangu, huyu mwanao hebu jaribu kuketi naye chini.
Mimi Omari nishakaa naye chini sana sana tena, lakini Omari hana neno. Lakini hawa ni kuonesha wako na chuki na mimi.
Mzee, mbali na chuki, mbali na chuki. Wewe mzee mwenyewe ulikuwa ufuatilie ujue haya mambo yanayofanyika kwa Omari ni ya kweli ama si ya kweli, kwa sababu wewe ndio wakumkanya mwanao, lakini atakutia kwa lawama.
Mimi niko mimi nakurudia tena, mimi Omari nishakaa naye sana. Omari hana shida. Alafu mimi ni mtu mzima, siwezi kufuatilizia mtoto kila mahali anakokwenda na shughuli zangu mimi.
Simaanishi hivyo,
Si ndugu yangu.
Mbona yeye asiende yeye baba?
Ndugu yako ni kuna nini na
Lakini mbona unanichanganya Modi? Mbona sikusikia mambo ya shule mimi? Hebu nielezee mlikuwa mwazungumza nini wewe na mjombako?
mambo ya shule?
Hebu nielezee.
Kwani sasa hapo ndio cha ajabu.
Maana hapa nilipo nasikia kuchemka vibaya sana. Utapaondoka Modi?
Hapo ndio cha ajabu.
Utapaondoka?
Ah, mkaza bana. Mimi najua wewe mambo yako. Ninajua hunipendi ndio maana unaingiza chuchu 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 huku na huku.
Sikupendi. Hayo ni yako ya kuwa sikupendi. Alokuambia sikupendi ni nani? Wewe ndio uko kwa moyo wangu ukajua kana nakupenda ama nakuchukia.
Sasa hayo mambo yote yanakuja na wapi? Ondoke hapa, yani kuja na wapi?
Kwa sababu wewe unaenda kumnong'onezea babake Viki maneno.
Sasa si nikwambia ni mambo yetu na mkaza, mbona unayafanya makubwa?
Hebu inuka. Inuka, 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 inuka. Maana naona tunatupiana tu muda, tunasonga mbele tukirudi nyuma, tunasonga mbele tukirudi nyuma na hatupati jawabu. Hebu niondokee mimi. Kabla hujanikasirisha zaidi hapo, ona nacheka. Seti nacheka kwa raha, nacheka na hasira. Yaani hasira mali zimenifikisha.
Sivyo mkaza.
Ati wamsifia. Dada wamsifia. Huko kichochoroni huko ni kumsifia. Mimi hata sijui kama utaendelea kuniita mkaza, maana yale nayoyaona hapa, hicho cha umkaza mkaza mkaza hicho chaenda kuisha na si kitambo. Si kitambo nishakwambia Modi eh. Uangalie vile mimi nawe tutaishi hapa. Mkaza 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 nini sasa? Ha? Mumtaje Viki. Mara sijui nini. Oh.
Sasa sister yangu.
Hebu ninyamazie mimi. Mkaza mkaza sistako nini?
Ni mjeuri, ni mfedhuli, ana kiburi.
Sawa. Sawa, sawa ndugu zangu. Sasa mlikuwa mmepanga watu waonane lini? Maana hapa pia hatuna muda wa kukaa. Bado tuna mashughuli zetu. Ilikuwa ghafla ghafla umetuita. Na sisi tumeitikia mwito.
Wasema huu mchuzi wa mafuta huu lazima tuunwe kama bado ungali moto huu. Tuwafanya lini mkutano hapa? Tuwaite wazee wote waje hapa.
Mimi ningeonelea ifanyike haraka iwezekanavyo.
Haraka ni siku gani?
Hata kama itafanyika saa 8 mchana ama itafanyika kesho.
Lini hiyo?
Yaani sasa hivi tupange sasa hivi tujue twafanya nini. Tukitoka hapa kila mtu ahamasishe watu wake, upande wake, yule utakayemuona umwalike, tujumuike pamoja. Bora tu watu wote tukutane tuyajadili.
Mimi nilikuwa naonelea tukutane Jumamosi saa 8.
Basi sawa, kujaribika jambo.
Nafikiri kila mtu atakuwa amepata habari kamili hapa. Tumalize kila kitu.
Sawa. Sawa.
Na mimi na imani kila kitu itaenda sawa.
Ni kuambiwa tu ukweli. Kama kitawezekana kiwezekana, kama kiwezekana kiwezekani. Lakini lazima lipate suluhu hili jambo.
Nimekumiss jamani mpenzi wangu.
Mambo
Poa.
nimekutafuta, nimekutafuta sana.
Niambie. Niambie. Si unajua jamani babe, jamani simu yangu imeharibika, sina simu.
Mbona hukuniambia mwanzo hili jambo? Kutoka mwanzo nilinyamazia nini mbaya?
Kwa sababu mpenzi wangu mimi sitaki kukuchosha sana.
Kunichosha ama ni jukumu langu?
Pole basi, pole.
Hivi kitu utahitaji ndio kufanyia, kwa sababu wewe ndio
Pole.
Wacha nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wewe nakupenda sana kama rafiki yangu. Lakini huko tunakokwenda kuna mkutano hivi karibuni tu wa kijiji kizima, na bila shaka wewe unahusika pakubwa.
Sasa sikiza nikuhabarishe. Mimi siogopi chochote. Wao hata wafanye nini, mimi niko tayari.
Sasa wewe kama huna wasiwasi, wewe ngoja lile linalokuja utapambana nalo kivyako. Mimi na wewe sioni kama tutaweza elewana tena.
Kumbe hata wewe pia unakuwa msaliti wewe.
Mimi ati niko tayari kukusaliti ni kwa sababu wewe hutaki kuenda na ile mielekeo iliyoko. Mwanao mkanye, wataka atiwe moto.
Wewe ulikuwa unaenda na njia gani? Waja kule kwangu ama ulikuwa unaenda wapi?
Niende kwako nikafuate nini? Mimi naenda shughuli zangu.
Wewe sasa shika njia zako basi.
Baki salama.
Kumbe hata wewe una maana kabisa wewe.
Wazee kama nyinyi wengine siku zote
Wewe kwenda sasa wewe.
wazee kama nyinyi twawataka sana.
Wewe fikiri mimi muoga kama wewe?
Kweli.
utaweza ndio.
Sivyo?
Ndio
Unajua nini?
Wacha nisimame, nisiongee.
Yeah. Oh. Ah. DHUNUBU UCHOCHORONI, DHUNUBU UCHOCHORONI, DHUNUBU UCHOCHORONI. Ay, ay, ay. DHUNUBU UCHOCHORONI, DHUNUBU UCHOCHORONI, DHUNUBU UCHOCHORONI. Ya, ya. Vijana wengi wanateketea, wanapotea mitaani. Ah. Ila muda mwingine wazazi wanachangia pia, kwa sababu hawawakanyi.